Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Mzozo wa mpaka katika eneo bunge la Eldas na Wajir Kaskazini katika kaunti ya Wajir sasa umepata suluhu baada ya serikali kuchora upya ramani. Kwa mujibu wa mratibu wa masuala ya usalama katika eneo la kaskazini mashariki Mohamud Saleh, wanasiasa ambao watapatikana kukiuka maagizo ya serikali watakamatwa. Aidha, Saleh amesema zaidi ya watu 130 wameuawa katika mgogoro huu ambao ulidumu kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa kipindi cha miaka kadhaa, maeneo ya kaunti ya Wajir, hasa eneo bunge la Eldas na Wajir North kwa upande mmoja na eneo bunge la Wajir West kwa upande mwingine, yameshuhudia vifo vilivyotokana na mapigano kuhusu mpaka. Na wiki hii serikali imeamua kuweka bayana eneo rasmi la mpaka.
Nataka mnisikize vizuri watu ambao wanakaa mipaka ya East na Tarbaj.
Akiongoza mkutano uliohusisha wasomi na wanasiasa kutoka kaunti ya Wajir, mratibu wa shughuli za usalama katika eneo la kaskazini mashariki Balozi Mohamud Saleh amesema kwamba baadhi ya wanasiasa wamekuwa chanzo cha mapigano hayo kutokana na uchochezi wao.
Mimi naamini kwamba shida saa nyingine inachangiwa na siasa. Saa nyingine inachangiwa na watu ambao ni mabrokers, wengine wanataka nafasi hapo na pale. County Commissioner, your boundary is very clear. Anybody ambaye anaingia pale Twanga, kamata. No meetings, no discussions.
Ardhi hii imetolewa baada ya wazee kupewa kipindi cha miaka kadhaa kupata suluhu kupitia njia ya kijamii inayojulikana Masla.
No discussion mambo ya boundary because Wajir, Mandera, Garissa imekuwa created 1919, mwaka moja kabla Kenya kuwa ukoloni. How could we discuss today mambo ya boundary kama hiyo?
Wabunge waliohudhuria mkutano huo hawakupewa nafasi ya kuzungumza. Ingawa kuna madai ya baadhi ya wanasiasa kutoridhishwa na kauli ya serikali, Saleh amesema yeyote atakayekeuka maagizo hayo atashtakiwa. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, kaunti ya Wajir.